Of God. Today you are driving this car at a very high speed. I am scared.
No, don't worry. I am doing something prophetic. I want to talk to Kenyans, so don't worry, please. Shalom, shalom, and praise the name of the living God. This is Speed Anointing. It is time for Speed Anointing. Andika hapo chini kwa comment that I receive speed anointing in the name of Jesus. Just comment tu hapo chini, I receive speed anointing in the name of Jesus. Alafu ukimaliza kuandika hiyo, andika no more delay. No more delay. I greet you in Jesus' mighty name. Wherever you are, wherever you are following me, wherever you are watching me from. I have good news for you that it is time for speed anointing. Why speed anointing? Remember, speed anointing is against the spirit of delay, because many Kenyans, many people have been delayed. Watu wengi wamecheleweshwa. That's why nimekuja kwa good news. Nikwambie it is time now for speed anointing. Maybe umekuwa ukiwaona watu ambao umekuwa nao maishani, umesoma na wao, walikuwa marafiki zako, lakini sasa wako mbele, wamekupita. Wako na hii na hii na hii. They have something to show. Na wewe umekaa pale unajihurumia. Huu ni wakati wako muhimu na ni muda mwafaka ambaye Mungu amenituma kwako na ujumbe kwamba haujachelewa. It is time for speed anointing. Haujachelewa. Twende pamoja nami katika maombi haya na ujumbe huu na neno hili ili uweze kuwa connected na speed anointing, because it is the time. The devil is a liar. It is the time. This is your time, whether the devil like it or not. Andika tu hapo chini kwa comment that this is the time, this is my time, whether the devil like it or not. Alafu andika tu, usisahau kuandika kwa comment that I receive speed anointing. It is the time. My follower, my partners all over the world, I have good news for you. Just imagine kuhangaika kule kote umehangaika na kufanya kazi sehemu mbalimbali na maeneo tofauti, alafu isitoshe miaka inaenda, and now you have nothing to show. You have nothing to show that hii ni shamba yangu, hii ni ndoa yangu, hii ni nyumba zangu, hizi ni pesa zangu kwenye account, hawa ni watoto wangu. But instead of that, hiyo miaka yote umehangaika, you have nothing to show that hii ni mali yangu. Don't worry, I have good news for you today.
Kenyans, wherever you are, it is time for speed anointing. Speed anointing ni mwendo kasi ambao unamsaidia mtu kutembea kwa nguvu ya neema. In fact, kuna watu mtakwenda kubarikiwa because of this speed anointing. Utabarikiwa mpaka watu waanze kusema na kufikiria visivyo, kufikiria vibaya. Why? Because this speed anointing itakuwa ya ajabu sana katika maisha yako. Hapo ndio utajua Bwana ndiye Mungu wako, kwa sababu haujachelewa. I know most of you mnasema it is over, tumechelewa na tumekata tamaa. Usikate tamaa. Connect yourself today na hii speed anointing. Anajua Mungu wa uzima atakubariki. I want to read the scripture ambaye inazungumzia kuhusu speed anointing, and then I will pray for you so that ukuwe connected na speed anointing. Hakuna kucheleweshwa tena. No more delay. Andika hapo chini, no more delay. No more delay. No more delay. I want us to look at the Bible in the book of Acts, the book of Acts, chapter number 8, verses number 39. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 na mstari wa 39. Act chapter number 8 verses number 39. The Bible says, and when they were come up out of the water, the Spirit of the Lord caught away Philip, that the eunuch saw him no more, and he went on his way rejoicing. Kisha walipopanda kutoka kwa maji, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. This is Philip. Philip wakati ambapo amekutana na yule towashi akamwelezea habari njema za Yesu, basi akaamini, akamwambia sasa kilichobaki ni kubatizwa. Wakaongozana mpaka kwenye maji. Filipo akambatiza yule towashi, na alipombatiza, the Bible says walipotoka kwenye maji, Philip alipaa akaonekana ule mji mwingine. Can you imagine that speed? Because the Bible says yule towashi hakuweza kumuona Filipo tena, maana Roho wa Mungu alimnyakua akampaisha mpaka the other city or the other village. Huyu Roho ambaye alimnyakua Filipo na kumpaisha, Biblia inasema akaonekana kule kwingine, sehemu nyingine, aliyempaisha. Hiyo ndiyo speed ambaye tunataka, kwa sababu kuna watu unafikiria utapitia protocol process. Mungu wetu ni protocol breaker. Process na process na process, usifikirie utapitia hivyo. Mungu anakwenda kufanya muujiza kwako. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwako, itashangaza dunia, itashangaza waliokudharau, itashangaza waliokujua, itashangaza waliojua spidi yako ama mwendo wako ni mwendo wa polepole. Sasa nataka nikuombee ili kwamba Mungu akuondoe kwenye mwendo, akuondoe kwa mwendo wa mzee Kobe, kwa mwendo wa konokono, akuondoe kwa mwendo wa polepole, akupatie speed anointing. Because my follower, my fellow Christians, Watoto wa Mungu all over the world, it is my prayer. Can I give you an example of this flower? This flower ukiangalia inatamanika kwa macho. This flower inatamanika kwa macho. Na mtu akiona anasema ni nzuri mno. Now, this is a prophecy and it is my prayer. It is my prayer that your life iwe inatamanika hata na neighbor, hata na friends. Your life iwe kama maua haya. Unavyoangalia maua haya, maana nimesema na mostly I usually say that si lazima uje uwekewe maua na vitu maridadi kwa kaburi. It is my prayer uone vitu mzuri wakati uko uhai, wakati hujakufa, in the name of Jesus Christ. Daudi akasema, naamini kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Yaani hakusema atauona kaburini, hapana. Hii imekuwa too much. Hiyo mateso imekuwa too much. Hiyo mahangaiko imekuwa too much. Kufinyiliwa na kucheleweshwa, hiyo delay, wacha iishie hapo. Today receive speed anointing in the mighty name of Jesus. Wherever you are watching me, kuna speed anointing inaingia kwa moyo wako. Kuna speed anointing inaingia kwa watoto wako. Kuna speed anointing inaingia kwa mikono yako. Yaani wepesi na mbio ya mafanikio inakwenda kukukujia ghafla katika jina la Yesu Kristo. Weka amen hapo wherever you are. Speed anointing, it is my prayer. It is my prayer to God that upokee speed anointing, roho ya kasi, roho ya kasi, mwendo kasi kufikia hatima yako, kufikia your destiny helpers, kufikia watu ambao ni wazuri. Hiyo simu yako iko na watu hao wote na hakuna ule anakukumbuka. May the Lord locate you in the name of Jesus wherever you are. In the name of Jesus. Wale ambao ni wagonjwa, kaa tayari kupokea uponyaji sasa hivi. Kaa tayari kupokea uponyaji sasa hivi. Anza kuiambia cancer bye bye. Anza kuiambia arthritis bye bye. Anza kuiambia pneumonia bye bye. Anza kuambia HIV AIDS bye bye. Anza kuambia hayo magonjwa, whatever sickness, fibrous, whatever depression, anza kuiambia bye bye, tunaachana leo. Na hata ikiwezekana andika hapo kwamba bye bye to sickness, bye bye to diseases, bye bye to poverty in the name of Jesus Christ. Bye bye to poverty in the name of Jesus. So it is my prayer today that the Lord God of Israel apunish your enemies, awahukumu adui zako katika jina la Yesu. Kama ni mizimu imekuwa ikikuzuia kupokea speed anointing na kukuzungusha pale, imetosha. Mungu mwenyewe alitumana akasema Israeli waambiwe jinsi ambavyo wamekaa kuzunguka huu mlima moja, yatosha sasa, waende mbele. Mungu anataka uende mbele. Mungu anataka ufanikiwe katika kila jambo na kila hatua ambayo unachukua, kimaisha, kibiashara, kimasomo, kikazi. Mungu anataka upokee speed mpya, upokee anointing ya speed, speed anointing. It is time for speed anointing. Najua umefika kiwango cha kujihurumia, but I want to tell you, usijihurumie tena. Mungu amekukumbuka. Mungu amekuona, amekumbuka na ameona kilio cha wana wa Israel wherever they are. All over the world, my follower, all over the world, Kenyans, watoto wa Kenya, Wale mko abroad, nyumba ya Mombi, nyumba ya Wakenya, wherever you are, now it is the time for you to receive speed anointing. Not only nyumba ya Mombi, no, all Kenyans, sababu all Kenyans wanatakiwa kupokea hizi baraka. Kumbuka madhabahu imeenda Ikulu, na sasa Mungu ameanza sasa kufanya kazi kwa wale ambao watakayeamini jumbe ama ujumbe ama wajumbe wa Mungu, yani prophets, yani manabii wa Mungu. So it is the time. It is very sad. It is so sad. Miaka ndo hiyo, uzee ndo huo umekuja, alafu you have nothing to show. This is your time. Niseme kwa kinywa cha Bwana na kwa neno la Mungu kwamba this is your time. This is the time. Kuna mtu tu mahali ananitazama, unakwenda kupokea speed anointing. Na siongei na mtu ambaye ako kwenye furaha na raha. Naongea na mtu ambaye amejuta kuishi, amekata tamaa, ameona kama amechelewa. This is the time for you to receive speed anointing. Kuna kitu inaitwa speed anointing. Today I want to pray for you so that you may receive speed anointing. So now nataka uconnect yourself with speed anointing. Remember, wakati ambapo Mungu anazungumza ni vyema tuende na wakati, kwa sababu sio kila wakati ni wakati wa jambo hili. Kuna wakati wa jambo hili na kuna wakati pia wa jambo lile lingine. So wherever you are, you are watching me, I want you now to connect with speed anointing. This spirit of speed anointing in your heart, in your spirit. Upokee hii speed anointing in the name of Jesus Christ. Ili wakati tunaenda kuingia mwaka wa 2023, utembelee speed ambaye hakuna mtu atakuelewa. Utembelee speed ambaye watu watakuelewa vibaya kwa sababu ya baraka vile zinakuja kwa maisha yako. Watu watakuelewa vibaya kwa sababu wengine wamekaa stagnant hapo na watashangaa umewapita-pita namna gani. So this is the time. I want us now to connect with this spirit of speed anointing. Vile umeona nimekimbiza gari hapo mwanzo, nilikuwa nina prophesy to your life. Yoyote ambaye umetazama hiyo speed, vile gari nimeikimbiza mpaka my cameraman akastuka. Nilikuwa na prophesy in your spirit that that speed and more than that speed ndio maisha yako iwe, ndio maisha yako iende hivyo, yani iende na speed ambaye adui hakuwahi kufikiria. God will punish your enemies, na adui yako anakwenda kushangaa na pia anakwenda kuaibika milele in the name of Jesus. So wherever you are, nataka sasa hivi ujiconnect, connect yourself. I want you to connect with your offerings. With your offerings. Tungeomba tu bila offerings, but Mungu anatumia sana sadaka ama dhabihu. Chukua dhabihu ya kujiconnect na hii spirit of speed anointing. Dhabihu tu. Chukua simu yako wherever you are. Nataka ujiconnect, my partners, my follower, all Kenyans, not only Kenyans, everyone, wherever you are, just connect yourself with this speed anointing, because Mungu amesikia kilio chako na ameona umecheleweshwa, ameona delay. So ili kupunish delay, Mungu anakupatia speed anointing in the mighty name of Jesus Christ. Remember, when you are sending speed offerings, speed anointing offerings, remember to write your names kwa text messages, kwa inbox, not WhatsApp, text messages kwa my inbox, ili nione majina yako, alafu nita reply Nikuambie, receive speed anointing in the name of Jesus. Receive speed anointing in the name of Jesus. So remember to send me your names. After sending your offerings, let me know. Let me know. Alafu nita reply. Nikisha reply, nitasema tu may you receive speed anointing. Kama hizi ni message za watu ni nyingi, lakini nitasoma, nitazisoma, nita make sure nimezisoma zote. As I told you that watu ni wengi ambaye wanatafuta prophet kwa sababu ya maisha yao. These messages nitazisoma na Mungu ataenda kukubariki. So let me get your message kwamba I have sent my offer, that is my speed offering. Hii tunaiita speed offering. Kama ni kununua mashamba, speed. Kama ni kujenga, speed. Maybe umeanza kujenga, umemwaga material na imekaa hivyo, hiyo foundation imekaa hivyo, ama umeanza kujenga imekaa hivyo. This is speed anointing. Kama ni kujenga, speed anointing. Kama ni kupata watoto, speed anointing. Kama ni huduma, speed anointing. Huduma unafanya ime delay, haiendi, speed anointing. Kama ni whatever you do, whatever you are doing, I declare speed anointing in the name of Jesus. Now I want to pray for you in the name of Jesus. I want you to connect with this speed anointing. Remember, kutuma dhabihu ya speed anointing ni kufanya maagano na Mungu kwamba kuanzia sasa sitatembea polepole katika mafanikio. Hiyo ni kuweka maagano na Mungu wako kwamba I need this speed anointing ambaye prophet amezungumzia ama your servant amezungumzia. It is your time in the name of Jesus. Kama ni kazi upati, it is your time. This is speed anointing. So hiyo namba ambayo inapita kwa skrini yako 0711 475 571. Majina itakuletea Tito. Ukiona jina ingine just cancel. Itakuletea tu Tito. Not Prophet Tito but Tito. Tito Lemomo. Ukiona hiyo jina basi ujue sadaka yako imeenda. People from abroad, wherever you are, this is time for speed anointing. Umekaa abroad na una plan ya kujenga huku home na ni kama imeshindikana, ama wachawi from your village wamekukalia na wamekukanyangia. This is speed anointing in the name of Jesus. Uko na biashara hakuna wateja. This is speed anointing. Hii speed anointing itafanya hiyo biashara ianze kuinuka tena, hiyo kazi ianze kwenda juu tena, ianze kuimarika. Unapata kazi na auendelee na hiyo kazi, inafika mahali inaisha. This is speed anointing. It is time for speed anointing. Just connect yourself right now with this speed anointing. Remember tulisema enough is enough, na lazima tufanye kila mbinu kuhakikisha enough is enough. So we are going to receive speed anointing kihuduma, kifamilia, kimapato, kimaendeleo, kimafanikio. Speed anointing hata katika uponyaji. Umekuwa ukiombewa lakini uponi. This is the time for speed anointing in the name of Jesus Christ. So hizo namba ambazo zinapita kwa screen zako tumia kwa kuconnect yourself na speed anointing ama na madhabahu ya Fireland. Remember every Thursday tuko hapa kwa ibada kuanzia saa 3:30 saa 4. Remember every Sunday tuko hapa kuanzia saa 2:30 ibada ya youth, alafu saa 3:30 ni ibada ya watu wote, inaendelea hivyo. So wherever you are, make sure every Thursday and every Sunday kama ufiki hapa unajiconnect na madhabahu ya uzima, madhabahu ya Fireland all over the world. Natoa mwito ujiconnect. Remember, usisomeshe watoto na fungu la 10, tithe, no. Hiyo sio kuwa educate, ni kuwaharibu. So fungu la 10 ni ya Mungu, don't use tithe. Usitumie tithe kwa mahitaji mengine. Mheshimu Mungu na yeye atakujali na atakubariki. So remember to connect yourself with your tithe to the altar, with your thanksgiving offerings to the altar.
But now ya muhimu sana, nataka ufanye connection, connect yourself with this speed anointing in the name of Jesus. Sisemi hivi bure na huwa sisemi kitu ambaye haitakuja kutokea. Na kuambia adui zako watakuheshimu, na kuambia waliokudharau watashangaa kile Mungu amefanya juu ya maisha yako. This is time, it is the time for speed anointing, whether the devil like it or not. Andika hapo chini, I receive speed anointing in the name of Jesus. So connect yourself right now with your offerings kwa namba ambazo zinapita hapo chini ya screen yako, 0711 475 571 in the name of Jesus. Wale ambao mnatuma your tithe, your tithe inapokelewa madhabahuni vizuri. So God bless you so much. Nikuachie neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. So right now I want to pray for you in the name of Jesus Christ. So stretch your hands kwa screen yako, kwa TV yako, wherever you are watching me, kwa laptop yako, just stretch your hands. Let us pray in the name of Jesus Christ. Just stretch your hands. Father Lord, in the name of Jesus, I pray for speed anointing in the mighty name of Jesus Christ. Imeandikwa katika Isaya ya kwamba wote wajao kwako wewe Mungu hautawatupa, na mjoli wako huyu amelikimbilia jina lako mahali hapa, ndio maana ananitazama ili Mungu umfanikishe. Unaona sirini Mungu, na unajua maombi na mahitaji ya moyo wake. Gusa mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Natamka no premature death, no more delay in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. No more delay, no more premature death. Naondoa balaa, naondoa mikosi, naondoa kisirani kwao. Badala yake naweka baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo kwenye malango yao in the name of Jesus Christ. Baraka ikadumu kwenye malango yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye mzuri kuliko uzuri wa mierezi ya Lebanoni, naomba uwabariki hawa. Mbariki huyu, mponye, mguze, maana amekuamini, ndio maana amenisikiliza mpaka sasa. Fungua milango ambayo imekuwa ikiwa imefunga, imekuwa sugu mbele yake. Fungua milango ya kazi katika jina la Yesu. Fungua afya zao in the mighty name of Jesus Christ. I declare speed anointing wherever you are. Receive this speed anointing. I release speed anointing in the name of Jesus Christ. I release speed anointing over your life in the mighty name of Jesus Christ. Whoever ambaye anantazama na ameamini katika jina la Yesu, namguza na speed anointing, namguza na upako wa mbio, upako wa speed ya mafanikio, upako wa speed kimapato, upako wa speed kibiashara, upako wa speed za safari, upako wa speed kihuduma, upako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Let there be light in this life from today in the mighty name of Jesus Christ. Pokea uponyaji, nakemea hiyo kansa, nakemea hiyo HIV AIDS, nakemea hiyo TB, naondoa kabisa laana na nafuta kabisa maandishi yaliyoandikwa kwenye anga na ardhi kinyume chako. Fanikiwa sasa katika damu ya Yesu Kristo, damu ile inenaye mema kuliko damu ya Abeli, katika jina la Yesu ikakukomboe, ikakomboe watoto wenu, ikakomboe ndugu zako, familia yako, in the mighty name of Jesus Christ. Na mchawi yote ambaye anatembea na picha yako na jina yako afe mapema katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa ajili ya baraka, asante kwa speed anointing in the name of Jesus Christ, na kuondolea kile kikwazo na kuondolea every barrier katika maisha yako, katika safari ya mafanikio in the name of Jesus. Fanikiwa kuanzia leo, fanikiwa kwa wepesi, penya in the name of Jesus. In Jesus Christ's name we pray, amen. If you are there and you are not born again, na ungesema prophet, mimi nataka kukabidhi moyo wangu kwa Bwana Yesu, sema: Bwana Yesu, nakuja kwako, nisamee dhambi na makosa yangu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Kuanzia leo nimeokoka, nitakufuata Yesu. Nipe nguvu Nisaidie, uniponye kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. Right now nataka nikuache ukijiconnect na sadaka yako. Umeokoka, kama uko mbali na Kangundo, tafuta kanisa ya wokovu in the name of Jesus. Right now I'm waiting for you ili ujiconnect. I'm waiting for your message. I'm waiting for your names so that I can speak over your life. Speed anointing. Nataka kurelease speed anointing kwa your life in the name of Jesus. God bless you so much. Keep on following us on YouTube. Remember, every Thursday and Sunday we are coming live here on YouTube. Stay blessed, stay strong, keep hope alive. I'm waiting for your message. I'm waiting for you to see your offerings, your connection, ya speed offering. Speed offering. Niandikie tu jina, niambie I am so and so, that is my speed offerings. Na nitatamka juu ya maisha yako, wengine nitawatabiria. I know kuna watu sijawatabiria wengi na wengine nimewatabiria, but maybe this is your time. Mungu atanionyesha kuhusu maisha yako. God bless you so much. Mungu akubariki.